Jifunze kuimarisha mifumo ya mahusiano na Mungu. Na kitabu ambacho tunaanza nacho leo ni kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 12 mstari wa kwanza na hadi ule mstari wa 4. Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 4, nitasoma mahali hapo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Tumekuwa tukikaa kwenye mistari hiyo kwenye kitabu hiki, tumekuwa tukirudi baada ya vipengele kadhaa, tunarudi tena kwenye kitabu hiki. Kuna vitu vya muhimu sana kuvizingatia ambavyo viko mahali hapo. Lakini leo nataka niongeze kwenye msisitizo kwenye swala la mahusiano ya Mungu. Ukiona kwenye Biblia mistari niliyo nayo inasema toka wewe katika nchi ya baba yako, katika jamaa zako, sawa? Alafu kama unafahamu Biblia inasema Mungu alipotaka kuwachukua wana wa Israeli, Biblia inasemaje? Akawatoa. Kile kitabu cha Kutoka, Kitabu cha Kutoka kinamaanisha kukata mahusiano pande A na kuanzisha mahusiano na Mungu pande B. Haleluya. Sasa na ndio maana unaweza ukaanza kuona kwenye swala la mahusiano kuna kitu kinaitwa kutoka, Kutoka. Inawezekana hujawahi kisikia, lakini nataka nianze na wewe. Kama hakuna hiki kitu basi hakuna mahusiano na Mungu. Kwenye kipengele cha 19 lazima uzingatie hili. Anasema utoke katika nyumba ya baba yako, utoke katika jamaa zako ili nikubariki. Kuna mahusiano ambayo ya kifamilia yanaweza kusababisha mahusiano ya Mungu yaharibike. Haleluya. Kwa nini anasema toka katika nchi, toka katika nyumba ya baba yako? Una maana kutoka, maana yake usitegemee chochote, Usitegemee fungu lolote, usitegemee chochote huko. Hawezi kuchanganya baraka za Mungu na baraka za babu zako. Tena wengine tumetoka kwenye familia za ajabu kweli. Shamba babu alinunua, alipora watu. Na akapora watu walipokuwa wanagombana, akaua na kuua. Hilo ndio shamba nataka Mungu akumilikishe. Maana kuna mwingine anasema mimi nataka baraka na za familia nataka. Na jambo hili utalikuta pia kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na ule mstari wa 11. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kitabu, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila jamaa na taifa na lugha, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Jamani, naona msomaji yuko taratibu, nataka kumsaidia. Anasema watu wa kila kabila na lugha wakanunuliwa kwa damu ya Yesu ili wawe makuhani wa Yesu. Kutoka. Ukishanunuliwa haui mali tena ya familia. Tunaelewana? Haui mali tena ya familia, unakuwa mali ya Mungu. Sawa? Akikununua kwenye jamaa, haui mali ya jamaa, unakuwa mali ya Bwana. Akinunua kwenye ukoo, Hui mali ya ukoo, unakuwa mali ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama nakumilikisha kwenye nchi, manake ni lazima uache miliki ya wazazi wako. Ingawa tunakuwa pagumu sana. Sasa tunaona nasema kutoka, nimechanganya na Agano Jipya uanze kuelewa kile damu ya Yesu inafanya. Na tunapozungumzia masuala ya mahusiano na Mungu, tunaona hapo Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 26 na ule wa 28. Anasema akakitwaa kikombe akasema, hii ni damu yangu katika Agano Jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Soma, labda nitakuwa nimekosea. 26, lakini mimi nimesoma ule mstari wa 28, 27 na 28. Soma wa 27. Nimesoma mimi. Twende.
Mstari wa 27. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kumbe nilikuwa sawa eh? Ni damu ya ondoleo la dhambi. Sasa tunapofika kwenye mahali pa kujenga mahusiano na Mungu, kuna mahusiano ni lazima yakatike, na maanisha kutoka. Kwa sababu kama Mungu anataka uwe na watoto wazuri, ni lazima kutenganisha na watoto wa familia. Ukitaka ujue, kamuulize Ayubu. Umewahi kusoma kitabu cha Ayubu? Eh? Unakumbuka kwenye jaribu lake walikufa watoto wote, eh? Kila kitu kilipotea. Alafu baada hapo Biblia inasema alipata watoto wazuri, hawajatokea watoto wazuri kama Ayubu. Angalia, ninajaribu kusema nao, najaribu kujenga kusema nayo kwa jinsi ya mahusiano. Unapojenga mahusiano, kuna kitu kinaitwa gharama ya mahusiano na Mungu. Ipo gharama. Ipo gharama. Ipo gharama ya mahusiano. Na ndio maana kuna kitu ni maana na kitu kinaitwa kutoka. Kwenye kujenga mahusiano na Mungu ni lazima tukizingatie kwenye kutoka. Hii kuna gharama, kuna gharama, kuna gharama, kuna gharama ya mahusiano. Unapotaka kujenga mahusiano kuna gharama. Na ndio maana ni lazima tufikie kwenye kutoka. Ibrahim alitoka bila kitu ili apate baraka za Bwana. Sasa watu wengi tunapotaka kujenga mahusiano na Mungu, na leo tutatembea kidogo kwenye uchumi. Tutatembea leo kwenye uchumi kule mbele. Tutatembea huko. Inapofika mahali Ibrahimu anatamani kufanya kitu, anajikuta ghafla anatakiwa asahau ndugu. Unajua kuna watu ambao wanataka kujenga mahusiano na Mungu, lakini pia wanataka kujenga na ya undugu. Haiwezekani. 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 Hatuwezi kusema tunataka maji safi tukaunganisha na bomba chafu. Haiwezekani. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umeisikia? Wangapi wameenda kwa waganga? Nyosha mkono wewe kwa mganga, nyosha mkono. Nyosha mkono. Haya, shusha. Ukienda kwa mganga hawezi kuita mizimu ya kwake, anaita mizimu ya kwako. Hawezi kusema na wafu wa kwake waliokufa wa ndugu zake, anaenda kutafuta mizimu ya kwako na waliokufa wa kwako. Kwa sababu hawezi kuingia kwenye mkataba wa ukoo wakati yeye sio wa ukoo. Ni lazima apate mamlaka kwenye walio wamiliki wa miungu wa ukoo, wanaokumiliki, wanaoshikilia maagano ya kurithi, ndio wampe nafasi sasa ya kuruhusu afanye anachotaka kufanya. Otherwise ni ngumu. Ni ngumu. Umenielewa? Kama unaenda kwa waganga unaweza ukaelewa hicho kitu. Ukimwambia nataka mizimu yako, sasa hapana, ngoja niita mizimu imekataa. Muulize yana, atakwambia ya kweli, sio ya kwake. Katika kile kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekieli Ile sura ya 18 ule mstari wa kwanza na wa 4. Anasema, je, manake nini Israeli wanatumia methali hii wakisema baba amekula zabibu mbichi nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Ni Ezekieli ya 18 mstari wa kwanza. Eti inavyosema inasema hivyo hivyo. Na nakusaidia uendelee kuandika. Anasema haitakuwa tena sababu ya kutumia methali hii. Anasema kama ilivyo roho ya mwana baba ni mali yangu, na hivyo ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa. Si ninavyosema mstari wa 4? Katika muunganiko wa makosa na muunganiko wa miungu na muunganiko wa dhambi unatengeneza cheni ya familia. Ukitengeneza cheni unawafunga wote, unawafunga pamoja. Unapotaka kwenda kwa Mungu, unataka utembee na cheni ya familia, basi cheni ya familia ndiyo itakayokuvuta. Haleluya. Sikia Yesu anasemaje? Nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwa nani? Asipoinuliwa peke yake hawawezi kwenda kwa Baba. Kwa nini hii cheni ni lazima aachie kwanza, aende alafu apande juu, ndipo awe na mamlaka ya kuvuta. Najaribu kukusaidia kitu ambacho Roho anataka kukujenga ndani. Sisemi mkorofishane na ndugu zenu, no. Sisemi muache ndugu zenu, no. Lakini umejiuliza namna ambavyo kama furaha ya ndugu yenu ndiyo furaha yako, furaha ya asiyeokoka ndiyo furaha yako kwenye familia. Msikie sasa? Furaha ya ndugu yako asiyeokoka ndiyo furaha yako. Akifurahi na wewe unafurahi kwa sababu umefurahi. Lakini furaha ya kwako ni tofauti na furaha ya kwake. Mtapotaka kutembea pamoja, nini kitatokea? Kuna kitu kitaharibika. Kwa nini kitaharibika? Kwa sababu amani yako sio amani yake. Sawa? Amani yake sio amani yake, na nguvu zake sio nguvu zako. Tumaini lake sio tumaini lako. Mnawezaje kukaa pamoja giza na nuru pamoja, afu mkasema tuko pamoja kama familia? Na ndio maana kule ndani kuna kitu lazima kikatike kwanza. Sikiliza, sikiliza. Ili uanze kutengeneza ni lazima uanze kuangalia nafasi yako. Na ndio maana Mungu wa namna hii alimchukua Yusufu, alimtenga ili aweze kuokoa kabila lake. Haleluya. Alimchukua Ibrahimu akamtenga, akamchukua Musa akamtenga, akakaa Midiani miaka 40, akamchukua Daudi akakaa zaidi ya miaka 10 na ngapi porini peke yake ili aje akomboe taifa la Israeli kama mfalme, lakini hakuanzia kuwa mfalme ndani yake, alitoka nje. Ukienda Yesu alitengwa. Yesu alikataa mama yake. Unajua kwa nini? Sio kwamba alikuwa mpendi, alikuwa anampenda. Ndio maana msalabani akasema, wewe mtoto mtazame mama yako, wewe mama mtazame mtoto wako, kwa sababu bado ndani yake ni mama, ni mama, ni mama, ni mama yake, Ni mama yake, ni mama yake. Ameshiriki pamoja miezi 9. Ni mama yake, ni mama yake, ni mama yake. Alipata maumivu kwa ajili yake, anajua ni mama yake. Haleluya.
Amina.
Ninachotaka kukujenga uanze kuona kabla mahusiano na Mungu kuna gharama. Kuna gharama. Kuna gharama. Kuna gharama. Ukimwambia Mungu nataka mke, atakwambia mke wa kimahusiano na mimi lazima kuwe na gharama. Ngoja nijaribu. Ngoja nijaribu. Ngoja nijaribu. Kama kuna ushirika basi kuna mahusiano. Sawa? Kama kuna ushirika basi kuna nini? Kama ndugu zako unawatazama kama vile ambavyo ulikuwa unawatazama ukiwa dhambini. Maanake bado kuna mahusiano kati ya miungu ya kwenu na wewe. Kwa hiyo niseme kitu kigumu kidogo.
Umaifikiri namna ambavyo miungu imempiga ndugu yako, alafu wewe hutakiwi kulia kwa sababu imempiga, alikuwa na ushirika nao. Sikia nilichosema? Yesu anasema waache wafu. Sasa unafika mahali unashangaa ghafla miungu imempiga uliyosema ndugu yako. Alafu unaacha kazi ya Mungu, unaacha kila kitu, unaenda kuomboleza pamoja naye. Huyu Mungu anakutazamaje wakati yule wamepigana wana ushirika? Wachawi na yeye wana ushirika. Wewe umeingilia ambaye hauna ushirika. Nuru imeenda kuililia giza. Hapa sio swala la kuzaliwa, amekuzaa au hajakuzaa. Angoje vile namna. Apendaye baba kuliko Yesu,
Amstahili.
ampendaye mwana kuliko Yesu. Maana nilikuwa nasema na kwa unielewi ninachoeleza. Kama utaingia kwenye huzuni yao, manake una ushirika nao. Sawa, hujui, lakini wameokoka, wana Yesu ndani yao. Hujui nalo kwamba wana shetani ndani yao. Kama unajua wana shetani ndani yao, wewe unashirikiana nao vipi watu wenye shetani ndani yao? Umeiangalia ushirika wako na ndugu zako ambao wana shetani ndani yao? Angalia jamani, nuru na giza vinaweza vikakaa pamoja? Wewe una ushirika gani na ndugu zako? Haleluya. Pagumu hapa eti.
Pagumu. Mungu atusaidie.
Kwa mfano wewe hapo Bupe unaenda kutembelea, angalia, kwa mfano wewe hapo unaenda kuwatembelea akina Mjafura. Sawa? Unamtembelea kama nani? Unawatembelea kama kina baba zako. Ukiwatembelea kama kina baba zako, wana mamlaka juu yako kusema chochote. Wakitaka kukulaani, wakitaka kufanya chochote watafanya, kwa sababu wewe ni mtoto wao. Baba na mamlaka kwa mtoto wake. Umejiuliza hiyo nafasi inaweza kuzuia nafasi ya Mungu ndani yako? Una baba anaitwa Mungu, umeenda kuwatembelea kama baba zako. Wale baba zako kwa sababu umeenda na agano la kimwili, alafu wakafika wakaamua kukumuta kwa sababu umebeba kitu cha Mungu ambacho sio cha kwako, kama mtoto wao unayetakiwa kunyenyekea mamlaka zao, wakapiga. Utamlalamikia nani? Si umeenda kama baba zako? Baba akija, kwa mfano mimi nyinyi ni watoto wangu, mkija hapa nikishaona, hata kama mna elimu mmechukua kwa wachungaji wengine, nitaikumuta na hakikisha inatoka, kwa sababu ni mtoto wangu. Umekuja na kitu ambacho hakiendani.
Amina.
Ukija na staili ambayo hata kama ni ya mavazi ya mwanangu, umeitoa wapi? Kabisa. Haijalishi ni ususi wa nywele, nikishagundua ni ya miungu ya Afrika au ni ya miungu ya ile mingine, nitaangalia, nitakuuliza mwanangu, umeitoa wapi? Nitakuuliza. Sasa baba, nitakwambia ngoja uangalie sanamu za hiyo miungu na ulichobeba, umeitoa wapi? So, wokovu ni uhuru, uhuru wa wapi? Hakuna uhuru usio na mipaka. Okay. Unaenda kwenu, ni baba yako, lazima utii kwenye mamlaka. Umeshapita kwenye mamlaka, lazima utii kwenye mamlaka. Unapotii kwenye mamlaka, wanaweza kutoa chochote ndani yako. Na ndio maana Wakristo wengi wanapigwa wanapojihusisha na ndugu zao. Kwa nini wanakosa nguvu za kiroho akiwa kwa ndugu zao? Kwa sababu mamlaka ile inakaa juu yao, wanaipokea, wanaiatamia ndani, wanakuwa watoto watiifu wa ile familia. Hata kama wamjali Mungu, wako mbali na Mungu, wana miungu mingine, ghafla kule ndani ni watoto wao wenyewe ndio wameipokea mamlaka. Umetii mamlaka. Kama Mungu angetaka hizo nafasi zingine, kwa nini aitaka tu awe baba yetu? Kwa nini akawatengeneza baba wa kiroho ambao wanachukua ile nafasi? Ukienda kwenye Biblia inasema kimwili mtoto akishakuwa anatakiwa aanzishe maisha yake.
Watatengana na wazazi wao, eh? Unaelewa najaribu kusema? Nahitaji kuwe na akili sana iweze kunielewa. Kwa sababu kuna mahali unaweza ukafika ukashangaa miungu inatawala maisha yako na wewe hujui. Mbona mimi naomba kila siku, kwa nini miungu inapata nafasi? Nenda kaangalie, kuna nafasi, kuna cheo cha wazazi kimekaa ndani yako. Cheo cha Mungu hakijapata nafasi. Hivi unajua baba kila anapokaa nafasi anakaa nafasi kwa niaba ya Mungu, eh? Sio yeye bali ni Mungu ndani yake. Sio yeye ni baba yako, lakini Mungu ndani yake anapewa heshima zaidi ya baba wa kimwili. Kwa nini? Kwa sababu ile nafasi yake ni ya Mungu. Mungu anataka kuwa na nafasi namba moja, eh? Baba ana mamlaka ukiwa mtoto, lakini huyu anapewa mamlaka ukiwa mtu mzima. Hebu naelewa tofauti yake? Maana huyu ana majukumu makubwa kuliko yule wa kimwili. Haleluya. Nitaka ukae hapo kwenye Kutoka kidogo uanze kuona akili zako zikae vizuri kwenye Kutoka. Kwa nini Kutoka? Watu wengi hawajatoka. Na ndio maana ikitokea jambo la kifamilia wanalia sana bila kutafuta sababu ya kiroho, bila kutafuta ushirika wa kiroho. Mungu akitazama namna hii anakuta watu hawanipendi. Ngoja nikuulize swali. Kwa mfano, mimi ni baba yako kiroho, si ndio? Fikiria umekuja kwangu nasikitika kwa sababu ya baba mwingine unasema ni baba yako wa kiroho. Unafikiri mimi najisikia? Kumbe alikuwa ananidanganya kwamba mimi ni baba yake. Ana baba mwingine. Hajanielewa. Mahusiano ya baba kiroho yanaenda mbali sana. Kama Isaka asingefurahia ile sadaka asingeweza kubariki. Tuko pamoja? Okay. Kuna ulinganisho kati ya furaha na baraka, sawa hivyo? Na kuna ulinganifu kati ya huzuni na kizuizi cha baraka. Uhusiano wa ndani ni wa kiroho, ni wa ajabu sana. Haleluya. Inaumiza lakini unatakiwa kusikia. Hata kama ni ngumu, unatakiwa kusikia. Unapohitaji mabadiliko kule ndani, kwa sababu ni unganiko ya moyo na moyo, unaelewa? Kuna muunganiko wa ndani, muunganiko wa ndani, muunganiko wa ndani. Wewe umewahi ule muunganiko wa kimungu ndani unasababisha Mungu anataka tumjali, eh? Mpende Bwana Mungu wako, eh? Kwa akili zako, nguvu zako, roho yako, nafsi yako, kwa kila kitu, kila kitu. Anataka nafasi ili atoe nafasi. Kama umpi nafasi hawezi kutoa nafasi. Na ndio maana najaribu kugusia kwenye gharama, kuna kutoka. Vinginevyo utazaa watoto wanaofanana na babu miaka yote hata baada ya kuokoka. Kwa nini? Nafasi. Nafasi wanadai kiti. Wakipata nafasi watadai kiti. Ukiheshimu miungu hata kupitia mtu watadai kiti cha kuketi. Na ndio maana kwapo Wakristo, je, ona Mkristo yuko kanisani, basi roho za miungu imekuja kuachilia uganga wa familia. Mjaisikia hicho? Kwamba kiti cha familia kinamtafuta Mkristo ndani ya kanisa. Sasa najiuliza, sasa imekuwaje huyu Mkristo kinamfuatilia kiti cha ukoo wao ili awe mtawala wa giza wakati ameokoka? Kuna vitu alitengeneza nafasi hakuziba. Haleluya. Kwenye kipengele nitaishia hapa, alafu Roho Mtakatifu Mungu ataendeleza kwako ndani. Kwa sababu kuna watu lazima wasikie hata kama hawataki. Lazima wasikie. Lazima wasikie. Lazima wasikie. Hata kama hawataki, lazima wasikie. Lazima wasikie. Ndipo Mungu anakuona unamlilia aliyekufa ambaye hajaokoka. Alikataa wokovu hata kama ni ndugu yako. Unaomboleza afu umeacha na kazi ya Mungu. Unafunga safari kwenda kwa aliyekataa, hata kama ni mama yako, ni bibi yako, ni mjomba wako. Amekataa, amemkataa Mungu kabisa.
Ameazimia kumtumikia shetani. Unaacha kazi za Mungu na kumtafuta Mungu, unaenda kukaa kwa ajili ya kwenda kumuuguza. Kuna gharama ya mahusiano, kuna gharama. Sasa najiuliza, huyo Mungu anakutazamaje wewe aliyekuchagua, alafu unaenda kukaa kwa aliyegombana na Mungu, anayemkasirikia Mungu, alafu unaenda kwa ajili ya kupoteza muda wako kwa ajili ya huyo mtu. Ni injili ambayo wengi wataipita, lakini Roho Mtakatifu ndiye ametaka wasikie.
Amen.
Hebu unajua watu wengi wanafia kiroho kwa ajili ya hiyo kitu unachokililia. Unalilia kitu ambacho kimefarakana na Mungu. Huyo Mungu anakutazamaje? Watu wawili hawezi kwenda njia moja wasipopatana. Sasa huyo Mungu kama unajishughulisha na asio kuhusu, yeye anawezaje kujishughulisha na wewe? Kwa nini kaangalia, kuna mambo unapitia, unaweza kukuta tatizo sio Mungu, tatizo mazingira. Sema Mungu amenisahau. Wewe umemsahau. Angalia. Angalia. Kwa mfano mimi siwezi kwenda kokote bila kuomba kibali kwa Mungu. Haijalishi kuna mtu amefariki, haijalishi mtu anaumwa, hata kama ni ndugu yangu kabisa kabisa wa kuzaliwa tumbo hili moja, siwezi kung'oa mguu wangu mpaka Mungu. Na Mungu akiniambia basi na kitu naenda kufanya, naenda kama mjumbe wa Mungu, mtumishi aliyetumwa na Mungu, sio kama ndugu yangu. Nikifika, Bwana asifiwe, tutasalimiana. Bwana asema hivi, tuombe tatizo lako, una dhambi hapa, una tatizo hapa, una hiki na hiki, uko tayari turekebishe na Mungu, uko tayari kumfuata Mungu? Ndio. Akisema hapana, namwambia ubarikiwe, naondoka. Kwani nimekosea? Yaani mimi uligombana na Mungu kwa ajili yako? Potelea mbali. Hallelujah. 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 Maana kuna watu hawaelewi. Hawaelewi. Nikauguze. Nimeona watu wengi wapo wanaomwambia mwanangu usiende, anasema ni ndugu yangu, anachomoka anaenda. Baada ya siku tatu, vita baba, nazama. Ulienda kufanya nini? Na ndio maana mjawahi jua, mkienda mahali huwa nawapa kazi za kufanya, ili msiende kwa ajili ya kama ndugu, muende kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kisha namuomba Mungu kwa juhudi zangu zote akupe kitu cha kufanya ili usipigwe na miungu yenu. Sikia baba, yani hanipi nipumzike, sio nakusaidia.
Amina.
Nitakuuliza swali la kwanza. Toka Rebeka ameolewa, aliwahi rudi nyumbani kwao? Kwani hawajawahi umwa? Hawajawahi kufa? Alikufa baba yake ya kwenda. Asi unasoma Biblia vizuri. Labani si alikuwa ni kaka yake? Si alikuwa kaka yake? Wakati anaolewa si alikuwa na baba yake? Alipokufa maana baadaye Labani akawa ndio kiongozi wa familia. Alipoenda kumwozesha mtoto wake binamu yake, Kwani huyo baba yake alipokufa kwani alienda? Yako mengi tu kwenye Biblia hata tukisoma. Mengi, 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 mengi. Lakini najaribu kusema na mtu ambaye anatafuta ufalme wa Mungu. Kuna kitu Mungu ndani yangu anataka mjue. Kuna mahali anataka mvuke. Maana anataka kusogea mbele, ananirudisha hapa hapa.
Amina.
Niwaambia leo nitakuwa na kipengele kingine mbele. Lakini naona Mungu ananirudisha hapa. Mtu hawezi kutumikia wanaume wawili. Mwanamke hawezi kuolewa na wanaume hawa. Hawezi kufunga ndoa mbili. Ni hii.
Sasa wewe unawezaje kutumikia sehemu mbili? Yaani unataka ujenge uhusiano na familia ya kiroho aliyokupa Bwana, alafu hapo hapo unataka kujenga na familia ile, na huku bado hujafanya mikakati ya kuibadilisha. Kufanya kuibadilisha ni jukumu lako, sio hivyo? Lakini vipi kuhusu mahusiano? Ni rahisi. Ngoja nisikilize vizuri. Barokore, nitazame. Narudia tena, leo ni siku ya pili narudia hili jambo. Mjomba mpagani asiyeokoka, unaenda kulia hali wewe uliokoka, akupe pesa za kipagani, alafu hizo fedha uende ukaamua sema asante Mungu umenibariki. Wewe uliokoka, tumaini lako lote umetegemea watu wengine na sio Bwana. Na Mungu ndio maana anapiga hata kile kidogo ulicho nacho. Kwani wewe huwezi kuanza upya na Mungu? Sasa kwa nini ndani yako uweke nguzo ndugu zako? Kwa nini utamani hata kugombana naye kwa sababu hajakusaidia? Ni nani? Ndiye aliyetaka uje duniani? Ndiye aliyekuokoa? Kwa nini unaweka tumaini kwake yeye wakati Mungu anataka kutembea na Biblia inasemaje? Anasema utakuwa taifa kubwa na kukubariki nitafanya nini? Sasa yeye unakuta huko amefanya mambo ya ajabu hujui, afu hizo pesa unataka ukae nazo wewe tena. Afu Mungu saidia uchumi wangu, uchumi uliotoa hela ambazo hujui zilikotoka. Nilikwambia Mungu anatazama chanzo cha jambo. Chanzo cha pesa yako. Chanzo. Nitakubariki. Huwezi kutenganisha mahusiano ya Mungu na uchumi. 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 Kila kiwango cha uchumi, kila kiwango cha uchumi kitadai mahusiano ya Mungu. Kwa mahusiano ya Mungu yatakuwa, yatasimama, yatatembea sawa sawa na kiwango cha uchumi. Kwa kiwango cha uchumi kinadai mahusiano ya Mungu mapya. Sawa? Lakini uchumi au mahusiano ya kwako na Mungu yakifika unapotaka yakue, yatahitaji uchumi. Unapotaka yaongezeke, yatatafuta uchumi. Uchumi wako ukiwa na shida, unaweza kuua mahusiano ya Mungu. Tatizo lilonalo kwenye uchumi inaweza kuua mahusiano ya Mungu. Tatizo la uchumi inaua mahusiano ya Mungu. Linaweza kuua mahusiano ya Mungu. Kwa sababu mahusiano ya Mungu yanategemeana na uchumi. Ndio maana utakuta msisitizo wa Mungu wa wito unaendana na baraka. Kwa hiyo kama wewe kiwango chako cha kiroho unachotakiwa kufika lazima vifanane na kiwango cha uchumi ulicho nacho. Kiwango cha kiroho unachotakiwa kuwa nacho Hicho hicho kiwango cha kiroho ambacho Mungu amekukirimia, amekusudia uwe nacho, lazima pia na uchumi wako uendane na kiwango hicho. Kwa kama ndani yako unapenda kubaki na chelechele, alafu unataka Mungu akutumie kwenye kiwango cha kiwilaya, kwenye kiwango cha kimtaa, kwenye kiwango cha kimkoa, usahau habari ya huo upako unaoutaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa uchumi unaweza ukazuia mahusiano yako na Mungu. Uchumi wako unaweza ukawa geti la kuzuia mahusiano na Mungu. Usichoke mwanangu. Ndio tunaenda hivi. Ndio tunaenda. Ndio tunaenda. Ndio tunaenda. Kwa uchumi unaweza ukazuia kabisa mahusiano na Mungu, kwamba hapa hauvuki. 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 Ndio maana watu wengi Mungu anapozungumza anaachilia msukumo ndani yao wa kubarikiwa. Omba maombi ya baraka. Jitahidi ili ubarikiwe. Sijui unasikia kule ndani baraka baraka, unapata msukumo. Kwa sababu anakuambia hatua unayoenda you need money. Hatua unayoenda unahitaji pesa. Unahitaji nini? Kwa kama una matatizo ya kiuchumi, rekebisha mapema. Na ndio maana Mungu anataka kupata nyingine. Ndio maana Mungu anataka kurekebisha. Watu wengi wanataka kurekebisha mahitaji ya uchumi kwa sababu ya uhitaji wao. No. Hayapo kwa ajili. Haya ni mambo ya kiroho, mpendwa wangu. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya kiroho. Sio tu nunue kile unachokiona. No, hazipo pesa kwa ajili ya kununua unachokiona. Zipo kwa ajili ufanye kile Mungu anachokitaka. Ufanye kile Mungu anataka. Umaiona Yesu alichagua mitume wangapi? 12, eh? Akawapa majukumu. Mmoja akawa ni waziri wa fedha. Anaitwa nani? Yuda Iskarioti. Alitembea na fedha zote. Ingawa Biblia inasema alikuwa ni mwizi. Sasa sielewi kwa nini Yesu alichagua mwizi. Ndio Biblia inavyosema alikuwa ni mwizi. Lakini sasa unajiuliza swali, kwa nini Yesu hakubaki na mkoba wa fedha? Kwa nini katika 12 akachagua mmoja awe kwa ajili ya fedha? Kwa sababu huduma yake, kiwango chake cha kiroho na kiwango cha huduma yake kitakuwa sawa sawa na uchumi. Na ndio maana kama mifumo ya kiuchumi hata kwenye familia, kukiwa na shida kwenye mifumo ya uchumi kwenye familia, zipo tabia za kimaskini ambazo kila unapoiona hela unatafuta cha kununulia. Hizi ni tabia za kimaskini. Ukiona mtu kila anapopata hela anakumbuka cha kununulia, hawezi kuacha hela ndani akaona haina kazi, ujue huyu ana shida. Umasikini hauwezi kufarakana na yeye. Hii ni tabia namba moja kwa masikini, kuwa na wazo la kutumia kabla hujapata. Unapopata kutamani utumie zote. Kile unachokipata unakipangia budget. Wewe utakuwa maskini ajabu. Na ndio maana nyumba ikikamilika ni lazima kitu kinaitwa store iwekwe. Kuna masomo nilifundisha miaka 10 iliyopita, roho za nyumba ndani na nafasi yake. Niliwaifundisha roho ya store, roho ya jiko. Kwa nini waganga wanataka kuchomea dawa jikoni? Kwa nini anataka ufukie jikoni?
Roho ya jiko, roho ya chumbani, roho ya kitanda. Niliwahi fundisha hivyo vitu kwa nini? Sasa labda siku mkihitaji mkawa na nafasi mkataka hilo somo nitawafundisha kwa kina. Kwa nini kila chumba kinakuwa na sehemu yake? Ukitaka ujue ndani kuna umaskini, nenda kwenye chumba cha store, utakuta kuna matakataka kule ndani, hakuna chochote. Unajua maana store ni kutunza. Unajua nini ni hazina? Na nini maana hazina? Maana ni mtu anayeweka kitu cha thamani ndani yake. Nenda kaangalia. Ukiona nyumba yako haina store, ujue kuna tatizo unalo. Aidha la kurithi au kuna mahali umelitoa. Sasa kama Bwana anataka kutunza mali, anatunza kwa watu. Huna pa kutunza, wewe ni wa shetani wewe. Hiyo maiona kile shetani anafanya, anafanya kutumia haraka kila kitu. Na ndio maana watu wa kipepo wanajitahidi kutumia pesa zao kuliko unavyodhani. Wanajitahidi kutumia kuliko kutunza. Na ndio maana siku anastaafu ameshakuwa na kinyamgongo chenyewe. Madeni yaliyoko nje yamemaliza kinyamgongo. Akimaliza analipa madeni, anabaki na chache chache, anasubiri kulogwa na familia. Maana anafikia amekula hela, kumbe madeni yamemaliza, ashakula tu mapema. Ashakupa zingine mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ana mshahara wa milioni 3, milioni 4, alafu anastaafu hana hata kibanda. Alafu namuuliza, kwa nini hana hata kibanda? Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho ya kipepo ndani. Ukitaka kujua wenye roho za kipepo hawezi kuweka hazina. Hata kama wewe una roho ya kipepo, nenda kaangalia, huwezi kubakiza. Huwezi kubakiza. Sio nabakiza kwa sababu unaweza kubakiza pasipo sababu. Ni rahisi. Ukitaka kuangalia hata mchoyo anapika chakula cha kumtosha yeye. Huyu ni maskini ajaye. Biblia inasema wengine wamekaribisha malaika, si ndio? Katika Ibrania 13. Biblia inasemaje? Wape watu vitu nanyi mtapata vya nini? Kujaa. Sasa kama hauna cha kumpa mtu, huwezi kutunza cha kumpa mtu, inawezekanaje? Haleluya. Na ndio maana lazima ujijaji ndani yako. Unataka Mungu amekwambia na atakuwa na mahusiano na wewe kwa kiwango gani? Angalia na uchumi wako umejipanga kiasi gani. Pia jaribu namna hii. Haleluya.
Amina.
Wangapi wanafahamu kwamba sadaka zinafungua uchumi? Nyosha mkono. Unaifahamu sadaka kwamba inafungua uchumi? Nyosha mkono. Shusha mkono wako. Nataka nikwambie kitu. Sio kila sadaka inaweza kufungua uchumi. Ila kiwango cha sadaka ndio kinachofungua uchumi. Sio kila sadaka inaweza kuwa jibu la uchumi. Ila kiwango cha sadaka ndicho kinachoweza kufungua uchumi. Watu wengi wanawekeza kwenye sadaka lakini hawawekezi kwenye kiwango. Ukikosea kwenye kiwango, hata kama umetoa hakuna ufunguo. Sadaka inafungua uchumi, ni kweli, lakini sio kila sadaka inafungua uchumi. Sadaka, kiwango cha sadaka ndicho kinachofungua uchumi. Kiwango. Kwa unaposema nataka sadaka, nataka kutoa sadaka kwa Mungu, usijaji kwenye kutoa, jaji kwenye kiwango. Ukichemka kwenye kiwango hauwezi kupokea kwa sababu ufunguo haujakamilika. Unataka Mungu akupe milioni 1, wewe unaenda nayo na shilingi 500, sio 10,000 yako yote utabeba. Najiuliza, kama umetoa nadhiri, nataka kwa Mungu shilingi milioni 1, alafu naenda kupeleka shilingi 10,000. Najiuliza swali sasa, Mungu atapoleta milioni 1 unaweza kutoa zaka 100,000? Umeelewa? Umeelewa? Kwa masuala ya kiuchumi. Na ndio maana kuna vitu vya kiroho Vinafunguka kwa sababu na fedha, havifunguki kwa sababu tu unaomba. Sio kwa ajili ya utoaji tu, ziwepo ndani. Kuna kitu cha kiroho kinafunguka. Okay. Yesu anapozaliwa zinakuja dhahabu na vitu, sawa? Eh? Tangazo la kwanza ni dhahabu na vitu. Angalia, ukitaka kuangalia nafasi ya kiroho ni ajabu sana. Nenda kaangalie unapoingia kwenye ndoa baada ya harusi, kama hakuna zawadi zilizokuja ambazo zitafungua nafasi, kuna kitu kwenye ndoa kutakuwa na shida. Sasa Mungu atatupa nafasi, tutapitia huko. Sio leo lakini. Sio leo. Sio leo. Sio leo. Sio leo. Sio. Na ndio maana ukisema kuna zawadi ambazo zinatumika nafasi ya kufungua kitu. Kwa nini? Umejiuliza kwa nini kila mtu akishinda anahitaji kupewa zawadi au inalazimika kutolewa zawadi? Kwa sababu hatua anayoifuata ni lazima awe na kitu kitachosababisha mahusiano yake na ile nafasi. Hata kama umepewa mamlaka ukanyaga nge na nyoka, kuna mahali nge na nyoka hutamkuta polini, yuko ndani ya watu. Sawa? Kama mfukoni hazimo, nisikilize vizuri, kama hazimo unaweza kukuta uwezi kukanyaga nge na nyoka. Ni somo gumu, lakini na namna yake. Sio fedha inakanyaga nyoka ndani. Uwezo ulioko ndani unapofungua ile swala la uchumi, kuna vitu vya kiuchumi vinasababisha mamlaka ya kiroho na utiisho. Hivi unajua unaweza ukatamani kumfungua mtu, alafu unapotaka kumfungua mtu alafu unashangaa badala ya kumfungua mtu anasema Mungu zitoke hela ndani yako ili zimfungue mtu. Unakuta inahitajika sadaka ya kumfungua mtu. Wewe toe, sio yeye, wewe. Hazipo? Hakuna. Kwa sababu kuna agano limefanyika kule ndani. Ngoja jaribu namna hii, ngoja jaribu namna hii. Pesa zinakupa mamlaka juu ya nchi na umiliki. Sawa? Yesu anasema tunapata mamlaka juu ya nchi na kumiliki. Sawa? Sawa. Dada, kuna mfalme gani maskini akawa na amri juu ya nchi? Umaskini unafanya utumwa wa mtu ndani. Uliona namna unavyoomba ukiwa huna hela? Uliona unavyosema Yesu ni mwema ukiwa huna hela? Mamlaka, eh? Tunasema mamlaka, eh? Umeona wewe unasema una mamlaka, lakini kuna wenzako wana mamlaka ya kipepo na wana nguvu ya fedha. Ile mamlaka anapokuja kwako ukimtazama unakuta ndani yako ni kweli unao upako, unakuta unafifia ndani. Sauti inapotea. Sauti inapotea. Inapotea ndani. Inapotea. Kwani inapotea? Nafasi ya fedha. Nafasi ya fedha. Nafasi. Sikiliza, hivi vitu hauwezi kuelewa kwa haraka. Kwa nini duniani kuna adhabu na mbinguni kuna adhabu? Huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Kenda haraka haraka kutafakari wa kibinadamu, huwezi kuelewa. Kwa nini mapepo yanakusanya pesa nyingi sana? Kwa nini wanataka pesa? Kwa nini cheni za dhahabu na nini majini yanapenda? Yanapenda hivyo vitu vya thamani. Huwezi kuelewa kama ina mahusiano ya kiroho. Ila siku utakapofika mahali ndipo utaelewa kwamba kumbe kuna mahusiano kati ya uchumi na kiroho chako.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Galatia sura kwanza, ngoja kwanza. Andika kwanza Kumbukumbu la Torati 8 sura ya 8 mstari wa 11 na wa 18. Unaweza kusoma haraka haraka kidogo? 8 sura ya 11 hadi mstari wa 18. 8 sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 18. Soma haraka haraka yote.
Jihadharini msije mkamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nilizokuamuru leo. Angalia utapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi yenye kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana
Ndio. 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 Okay.
wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Inatosha. Inatosha. Anasema ndani ya kujenga mahusiano na Mungu, jifunze kuona uhusika wa Mungu kwenye uchumi au mahusiano ya Mungu kwenye uchumi, au kuchanganya mahusiano ya Mungu na uchumi wako. Haleluya.
Amen.
Kama ufanyi hivi, ujue kabisa Mungu anainuka kama adui. Nataka nisome pia hii kitabu cha Galatia sura ya 3 ule mstari wa 13 na wa 14. Wa 13 na wa 14. Wewe andika, nitasoma. Nitasoma hapo. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwawe juu ya mti. Angalia ule mstari wa 14, anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa kwa njia ya Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hii ni Galatia 3:13 na 14. Utaona katika Agano la Kale na Agano Jipya likichanganya kati ya mahusiano ya kiroho na uchumi. Baraka ya Ibrahimu haikuwa ya kiroho, ilikuwa ya kimwili. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana Kristo, moja jambo aliloshughulikia au alilotupa nafasi ni kupokea baraka za kimwili. Alifanyika maskini ili wawe tajiri, sio tajiri kiroho. Zile pesa unazoziota ndotoni huwezi kununulia kitu ukala, wala magari unaota kwenye ndoto huwezi kupanda, mpendwa wangu. Ni lazima ujue hili, huwezi kupanda, hayapandiki hayo. Kile chakula unachokiona kwenye ndoto huwezi kushiba asubuhi, njaa itakuma kama kawaida. Maana kuna watu wanafurahi wanapoona rohoni, sawa? Lakini zile za rohoni, mpendwa wangu, hauwezi kununulia kitu. Achana na zile za rohoni, tafuta za mwilini. Ona kama ni tangazo umepewa kwamba kuna kitu chako, anza kudai kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Na kutengeneza mazingira. Na ndio maana angalia, ukimsahau Mungu kwenye uchumi, Mungu naye anakata mahusiano na wewe. Sawa? Kwa nini anakata? Kwa sababu huwezi kutenganisha kati ya mahusiano ya Mungu na uchumi wako. Kama uchumi ukipanda, Mungu atadai nafasi nyingine ya kiroho kwako, atadai uhusiano zaidi kwako. Lakini ukishuka, ujue Mungu atakaa mbali, kwa sababu mahusiano na wewe yameharibika. Na ndio maana angalia kiwango cha utoaji wako, kama kinacheza kama mawimbi, hakikisha unakituliza. Kuna watu wa viwango vyao vya utoaji vinacheza kama mawimbi. Kienda kule mara anashuka nje, mara anapotea kabisa, mara anarudi.
Soma kwenye baadhi ya vitabu vya huko mbele utakuta Mungu anasema amekuwa adui kwa sababu wamemsahau Mungu wao. Huko mbele baada ya miaka mingi walimsahau. Akasema uliposhiba mimi nimekuwa kama dubu kwako, kama simba. Kwa nini Mungu anakuja kama dubu? Anasema kwa sababu umenisahau mimi. Mimi niko kinyume na wewe, kinyume na msaada wako. Haya mahusiano yanaenda pamoja. Swala sio kufanikiwa kwa jinsi hii. Swala ni Mungu kutembea na wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa nyinyi mnaotegemea hela za mababu, sijui za mabibi, sijui za wajomba, sijui na nini, mshindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu anataka kutembea na wewe. Usifikiri kuna wakati hata mimi niwahi pata hela za ndugu zangu, nimeipata. Za urithi wa baba yangu, niwahi pata. Tushika 100,000 hii. Afu Mungu akifika anasema hii haingii kwenye mfuko. Ambia kwa nini? Anasema hii ni nyingi. Hatuchanganyi na uchumi wetu. Utajua namna kuitumia huko. Isichanganyikane kwenye hazina yako. Unakuta kikapu unataka kuingiza kwenye hazina inagoma. Na inaishia juu kwa juu. Ndio sasa yaani uko sahau. Tuna agano na wewe. Maagano ya uchumi, kama unapokea chumi za huko za kipepo, maanake mahusiano ya kipepo yanakuwa ndani yako. Andika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 ule mstari wa 18 na wa 22. Pale inaeleza habari ya ushirika. Wa kwanza sura ya 10 mstari wa 18 na wa 22. Utasoma kwa taratibu yako. Kwa nini Yesu anatafuta baraka za Ibrahimu kwetu? Kwa sababu anataka tudai, anataka tuzipate, anataka tuwe nazo, anataka tugharamie, anataka tuhakikishe tunakuwa nazo. Gharama tutaitoa sisi, lakini zile baraka lazima za kwetu. Sikiliza na kuhimiza tena, usitegemee hela za rohoni, tegemea za mwilini ziwe mfukoni.
Amen.
Kwa watu wengi wanaweza kafika mahali inapofika wakati wa kuinuliwa kwao, ghafla Mungu anakosa sababu ya kuinua, kwa sababu masuala ya uchumi aliyatupa pembeni. Masuala ya uchumi aliyatupa. Kwa Mungu hawezi kuwa mkuu kwako kwa sababu wewe una kiroho kingi, na hata kuwa mkuu kwa sababu wewe pia una fedha. Usiwe na upako peke yake, na umasikini uwe nao. Umasikini ni ugonjwa. Namna hii mimi ninavyotazama, lakini sasa kama umasikini ni ugonjwa, tena naona ni mbaya kuliko hata magonjwa mengine yote, kwa sababu umasikini hata ndugu wanakukimbia, umasikini hata rafiki wanakukimbia, umasikini unasababisha. Unajiuliza, mimi Mungu ameniita nikamtumikie, sina hata rafiki, marafiki wananikimbia, hakuna anaweza kukaa na mimi kwa sababu ya umasikini wangu. Wewe unafikiri nini? Sio swala la upako. Haleluya.
Amina.
Sio swala la upako. Sio swala la upako. Na ndio maana ni lazima ujue kuna kitu lazima ukifahamu ndani yako. Usilitazame jambo la uchumi kama ni jambo la kimwili, litazame kama la kiroho, ili uweze kulishughulikia kama ugonjwa mwingine. Lazima utazame kiroho, kwa sababu kuna wakati unahitaji kuwa na fedha, sio kwa sababu una mahitaji, ila ni kwa sababu ni kwa ajili ya safari yako ya kiroho. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia thamani ya mtu, thamani ya mtu, ziko thamani tatu. Thamani ya kwanza inatokana na aina ya moyo aliyonayo mtu. Hiyo ndio thamani ya kwanza ya mtu. Moyo wa mtu unaweza kutengeneza thamani ya mtu, akawa thamani kwa sababu ya moyo wake. Sawa? Jambo la pili, thamani ya mtu inatokana na kiwango cha uchumi alichonacho. Hii ni jambo la pili. Hii ni jambo la pili. Kiwango cha uchumi. Kiwango cha uchumi kinatengeneza thamani ya mtu. Ha? Na ndio maana nakuta yule mfanyakazi akiwaambia nyumba ya Labani kwamba Bwana wangu ni mkuu, ninayetaka kumpa huyu mke. Kwa nini anatanguliza sifa? Kwa sababu nafasi ya uchumi inaingia kwenye masuala yake uchumi. Lakini jambo la tatu, kiasi cha nguvu ulizonazo. Kiasi cha nguvu ulizonazo kinatengeneza thamani ya kwako. Wewe andika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 ile mistari ya kwanza 7. Inaeleza Stefano ambaye alichaguliwa kwa sababu ana nguvu na neema ya Mungu nyingi. Haikutondokea kama maji. Matendo ya Mitume sura ya 6 ile mistari 7 ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 7. Alipokuwa anachaguliwa ili asimamie mambo ya kiroho. Alichaguliwa pia kwa sababu ana upako wa kutosha. Sasa siku hizi mnachaguana kwa sababu ya rangi na nini.
Matendo ya Mitume
Sura ya 6, sura ya 6 mistari 7 ya kwanza, 7 ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Biblia inavyosema, inasema ili mtu apelekwe, anasema atahubirije asipopelekwa? Sawa. Sasa najiuliza swali, kama hakuna wa kukupeleka, kama hakuna wa kukupeleka inakuwaje? Hakuna injili eti? Kama hakuna wa kukupeleka hakuna injili. Sasa najiuliza tu swali. Mungu ameniambia mimi nimebarikiwa. Sawa? Nahitaji kutembea kwenye baraka kwenye kiwango fulani. Sawa? Kuna baraka, kuna kiwango cha utajiri, Sawa? Unafikiri kwa Mungu natakiwa nitoeje sadaka? Nitoe hizi nini chenji chenji au hela kamili?
Kamili.
Maana wewe ukatoka na kakuku sema Mungu nahitaji, ulisema mimi ni tajiri, alafu naenda kuinua kakuku kako. Ni sadaka, ni sadaka. Lakini sina uhakika kama inaweza kukufikisha kwa unachotaka. Vile nikuulize swali. Umejiuliza namna umeinua kakuku kako na Mungu akainua nafasi yako akakupa hiyo baraka. Alafu ghafla shetani, mtu wa shetani akaenda kutoa ng'ombe kwa ajili ya kuua uchumi wako, au akaua mtu kwa ajili ya kutoa uchumi wako. Unafikiri hata sambaratisha kwa uchumi wako? Agano la Yesu lina nguvu kwa sababu sadaka iliyotolewa ni kubwa.
Amen.
Sio kwa sababu amesema damu thamani, ametoa uhai wake, sadaka ni kubwa kuliko sadaka zote, na ndio maana agano lake ni kubwa kuliko maagano yote. Nashuka kwa namna hiyo. Fikiri unafanya agano la buku na Mungu. Alafu unategemea kwamba ile agano itadumu kwa muda gani?
Hata sekunde.
Alafu unashangaa shetani baadaye amekushambulia. Umefanya agano la buku. Mungu nilinde, nilinde. Sawa, kuna ulinzi wa kutokana na nguvu za Mungu, ulinzi kwa sababu unaomba, kuna nguvu za ulinzi kwa sababu ya damu ya Yesu, imani yako damu ya Yesu ikafanya ulinzi. Lakini unaweza kufanya ulinzi kwa kutoa sadaka yako ikasimama kwa ajili ya ulinzi. Sawa.
Amen.
Sasa sadaka yako unatoa buku yako, alafu unataka ulinzi. Unasema nafika mahali sasa, Mungu na msibazi bwana, toa unilinde mwaka huu mzima. Hivi kweli ni akili zinafanya kazi kweli? Yaani kuna wakati mwingine Mungu anashindwa kutuelewa. Yaani
Moja mwaka mmoja.
umebeba teni yako unasema kwa kweli Mungu mwaka huu nisaidie. Una teni. Una 10,000. Hivi unafikiri ni sawa mbele za Mungu?
Hapana.
Umetoa 10,000 lakini wewe kwa siku unatumia shilingi ngapi? Nikikupa wewe 10,000 utakaa nayo kwa siku ngapi?
Dakika.
Unaweza kukaa nayo siku 5, nikupe 10,000 unakaa nayo siku 5.
Sasa kama unaweza kutumia 10,000 siku mbili au siku moja, umejibana sana siku mbili, unawezaje kwenda kwa Mungu kuambia nahitaji mwaka mzima unilinde uweze ukapeleka 10,000? Maana wewe una uwezo wa kutafuta zaidi ya 10,000. Sasa wewe na wangu. Haleluya. Sio biashara, ni kitu cha kiroho kule ndani cha kiagano. Mungu aweze kukusaidia hapo na kukupa nafasi. Kile kitabu cha Hosea ile sura ya 13 ule mstari wa 4 na wa 10. Mungu anaonekana kama dubu kwa taifa lake kwa sababu amemsahau kiuchumi. Kama dubu. Hosea sura ya 13 ule mstari wa 4 na wa 10. Usisome. Mungu anasema ni kama dubu, kama dubu aliyenyang'anywa watoto. Anasema nitalalua kama simba, huyo mnyama mkali. Nini umenisahau mimi mlipofanikiwa? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vitu nahitaji kuirekebisha vizuri. Weka vizuri. Seti vizuri uchumi wako. Usitake ili mshindane na watu kiuchumi. Usitake ili nataka Mungu ili nikutolee sadaka. Huo nao ni uongo. Mbona mkipataka mtoto? Ni uongo. Na ndio maana Mungu, watu wengi wanaomba Mungu ili awape sadaka, watoe sadaka. Hajawahi baba. Nenda kaangalia. Mara ngapi amekupa? Mungu, nipe uchumi ili niwe na kutolea sadaka. Angalia siwezi kukutolea. Umaiona akikupa. Nakuta mambo yanaenda. Utaomba mpaka unasahau. Usimwombe Mungu uchumi ili uanze kutoa sadaka, kwani yeye anategemea sadaka zako? Yeye anakutaka wewe, sio sadaka zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uanze kujifunza kuimarisha uchumi wako na kushughulikia tatizo la kiuchumi kimahusiano na Mungu. Kushughulikia tatizo la uchumi kimahusiano. Kesa, Baba, najaribu lakini uchumi unasumbua. Jiulize ulitoa wapi hiyo hela ya mtaji? Unajua baba, najaribu lakini jiulize mtaji unatoka wapi? Shida sio uchumi, mtaji unatoka wapi? Kwa nani? Angalia mifumo ulio nayo inaua uchumi wako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndio maana shetani anazuia watu sana uchumi kwa sababu anajua mahusiano ya Mungu yanaweza kuimarika. Mahusiano ya Mungu yanaimarika. Yako mambo mengi tungeweza kukaa hapa tukazungumza. Yesu anasema anakutoa toka juu anakupeleka toka chini anakupeleka wapi? Anawakilisha na nani? Na nani? Maskini.
Hapana.
Wenye hela nyingi. Alafu wewe unakuwa kapuku. Sasa unawezaje kuketi na wakuu ulivyo? Ubaki hapo hapo mpendwa wangu. Utaendelea kukanyaga. Wewe endelea kupambana na mapepo ya nzovu tu. Unaendelea kupambana na mapepo ya nyani. Unaendaje juu, unaketije na wakuu wakati wewe hauna? Mtakuwa mnazungumza nini wewe kapuku mwenzako ana hela? Biblia inasema kutana na matajiri anatafuta Suleiman alikuwa na utajiri kiasi gani? Wanajua sana hiyo mistari. Ibrahim alikuwa na utajiri kiasi gani? Wanajua hiyo. Kusema Yesu alienda Galilaya na alirudi alitembea kwa mguu, hawezi kusikia hilo neno kuelewa. Alipanda punda wakati ana BX. Hebu mnanielewa ninachojaribu kusema? Anachotaka Mungu uanze kuelewa. Haleluya. Fikiria namna injili ambayo amekupa Mungu kwa ajili ya kuokoa watu. Kwa mfano hapa mjini, utaokoa maskini wenzako, lakini matajiri hutaweza kuokoa. Mtakutana wapi?
Unakoshinda wewe na anakoshinda yeye ni tofauti. Muda wake wa kazi na muda wako wa kwake ni mambo mawili tofauti. Mtakutana wapi? Wewe utakuwa mhubiri wa maskini.
Hey.
Nataka Mungu niinue. Akuinua kupeleka wapi? Juu ya mti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mtumishi wa watu wote, lakini kule ndani ni lazima na kitu ambacho kitasaidia watu wote. Haleluya. Muda wa mazungumzo wenzako wanaenda hotelini. Soda 10,000, soda 7,000, 3,000. Wewe umezoea 1,000. Unasema umefunga. Hivyo na nani anajaribu kusema haleluya?
Amina.
Ni mambo magumu sana unaweza kuelewa. Kwa nini Mungu anahitaji tufike mahali fulani? Kuna mahali anataka utembee ufike. Sio kila mtu utamuita utakaa naye unapotaka. Kwenye mkutano hajui injili kwa sababu haendi kwenye mkutano. Ndio maana mnaenda masokoni kwa sababu nataka mwafuate wafanye biashara kule. Wasikie japo huko kwa sokoni. Kwenye vilinge vyao. Lakini kuna watu Mungu anataka kuwavusha kupitia ninyi. Nenda kaangalia mfumo mlionao. Shida yenu kuna tatizo kwenye akili, kwenye uchumi. Kuna tatizo kwenye uchumi. Upiti njiani ukiwa na Mungu, kwa kweli huyu tajiri angemuokoa Bwana, angemuokoa Bwana angekuwa mzuri kweli kweli. Linaishia kwako, ni Yesu anatamani, lakini maisha yako ndio tatizo.
Amina.
Tuna ndugu ambao ni matajiri, tukifika huko tunakuwa nyuki ambao wasiong'ata, tutakuwa nje. Hakuna shida. Nenda kaangalie kule, kuna kitu lazima ujue. Unapotaka kumove kiroho, kuna kitu lazima urekebishe. Lazima urekebishe. Lazima utengeneze. Haleluya. Haleluya. Iko hivyo wapendwa wangu, iko namna hiyo. Na ndio maana hata tunapohubiri Injili tunatazama na sura za watu. Hujaiona sasa hata kwenye makanisa magari yakipaki yanasema kwa kweli hii kanisa matajiri. Yaani ni kama ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira tuliyo nayo. Sasa angalia ikifika kipindi cha kulima wote wako shambani. Hakuna mtu kanisa. Ikifika kupanda wote wametoka. Kanisa tunafunga. Uchumi umemfarakanisha na Mungu. Haleluya. Yaani kila anachopata kwa Mungu hawezi kuweka mtu shilingi 3,000 10,000. Anaona bora kalime kwa sababu hata hiyo anahitaji. Kwa hata kama kulikuwa na uponyaji Mungu amekusudia, potelea mbali. Kwa kweli Mungu ponyaga mwingine siku hiyo na matatizo yangu naenda shambani. Uchumi, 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 uchumi. Ukitaka kuangalia hata kwenye ndoa zetu, kuna ndoa zinavunjika kwa sababu tofauti wa uchumi kwenye familia. Mkiwa na uchumi tofauti, mahusiano yanakufa, upendo unakufa. Matajiri wote wanawake hawana ndoa duniani, wamevunja ndoa. Matajiri wote wanaume wanabadilisha wake kila baada ya muda fulani. Ukiangalia watoto wana rangi tofauti tofauti, unajua wazazi wako tofauti tofauti. Simama. Simama mpendwa wangu. Sasa umaskini wako na urokore wako sielewi utafanya nao nini? Nataka Mungu anitumie kwa viwango vya juu. Jiulize, huo umaskini utafukuza watu wote. Kuna mahali unataka kwenda, kuna kitu unahitaji ndani. Rimandiribushi. Kuna kitu unahitaji. Kuna kitu unahitaji. Sio Mungu anachelewesha baraka zako. Jitazame.
Utoaji wako. Sio Mungu akuoni. Kuna jambo la kiuchumi umeliacha. Kuna jambo la utoaji linayumba. Kuna jambo limepotea ndani yako. Kuna upako hauwezi kuja kwako, kwa sababu Mungu anataka mtu mwenye watu. Wewe kwa sababu ya umaskini wako hata ndugu hawakupendi. Sasa anawezaje kukutumia kwa ajili ya ndugu zako? Anawezaje kusababisha ndugu waseme waitike? Anawezaje? Anawezaje kwenye mtaa wako watu waseme Yesu ni mzuri? Sio kwamba watu hawajui Yesu wako, wanamjua, lakini umaskini wako unasababisha wamfumbie macho Yesu wako, wasimuone huyo Yesu wako, wasiweze kumkubali huyo Yesu wako. Umaskini kikwazo, rimanda. Ni kweli, sio kama hawajui kama umeokoka, wanajua, wanajua kama ni mtakatifu, lakini kuna kitu kinawafukuza. Kuna kitu kinawafukuza. Na ndio maana hawalali kwako. Na ndio maana wameacha kufikia kwako. Ndio. Kuna mahali tunahitaji Mungu atusaidie. Kuna mahali tunahitaji Mungu atuvushe. Kuna mahali. Kuna mahali
Nisaidie Mungu, nisaidie Bwana,
tunahitaji Mungu atusaidie. Sauti ya wokovu imepotea kwa sababu ya umaskini.
nisaidie Yesu,
Uwezo wa Kristo hautukuki kwa sababu ya umaskini.
nisaidie Baba, nisaidie Rita Maikara,
Ni kweli wanatamani kukusikiliza, lakini umaskini ndani yao.
nisaidie Baba, nisaidie Yesu,
Mungu hapendi watumishi wake na kanisa lake liwe maskini. Na ndio maana alikufa ili tuwe tajiri.
nisaidie Yesu, nisaidie Baba, nisaidie Yesu, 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 Yesu,
Ndio. Ndio.
nisaidie Baba,
Mawazo yetu yamekuwa hayana nguvu kwenye familia.
nisaidie Bwana, nisaidie Yesu,
Sauti yetu imekufa kwenye familia. Sio kama wajui kama tuna mawazo mazuri, lakini umaskini umeua sauti yetu. Mawazo yetu mazuri kwenye kanisa, mawazo mazuri kwenye jamii, mawazo mazuri kwa ajili ya taifa, mawazo mazuri kwa ajili ya ukoo yamekufa. Bwana ameachilia ushauri mzuri ndani yetu, ameachilia wa kitaifa mzuri ndani yetu. Yako maono ambayo ndani yangu yapo. Oh, Bwana ameweka makubwa, lakini umasikini, umasikini unatoa sauti na mamlaka. Maono ya Mungu yamekuwa ya kwangu mwenyewe. Watu wanaangamia, lakini ndani masikini unazuia neema kuwafikia wengine. Yes.
Nisaidie Mungu, nisaidie Baba, nisaidie Yesu, Yesu.
Mwambie Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Mwambie Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Mwambie Mungu atende jambo kwa ajili yako.
Nisaidie Mungu kwenye uchumi.